Alhamdulillah, katika wagonjwa niliohangaika nao, yani hata kupata matumaini haya kwa leo, inabidi ninunue biriani.
Unipe hela.
Na wazimu.
Nipe hela, hongera.
Alhamdulillah ya Rabbi.
Pesa ya hongera.
Hii Fatha Ramadhani make Mungu ananipa zawadi, make unajua hii zawadi, make watu wanaonipiga vita miongoni mwao wewe, alafu leo nakufanyia jambo kubwa duniani haujawahi kuliona.
Eh.
Wallahi kama watu wananipinga, wewe nambari 1.
Unanionea. Eh, unanionea vibaya.
Basi mpelekee hichi kipimo cha leo, mwambie yule unampiga vita leo kafanya jema kubwa.
Ah, mrushie kwenye simu yake.
Nitakurushia wewe. Da, alhamdulillah. Unajua mtu akifanya ubaya mfanyie wema.
Kwani mfanya
Ya salam. Da, alhamdulillah.
afanya wema malipo kwa Allah.
Kwa kweli. Kutegemea wewe sipati kitu eti.
Unapenda kabisa,
Da.
unapenda kabisa wewe tu.
Katika watu wanamchukia yule mmoja wapo, lakini leo
Sana kuchukua tena nitaagiza.
mi daima ukinifanyia ubaya mimi nakufanyia mema tu. 99% leo. 99% tumemaliza mchiriko. Yaani huu ni ushindi, ni zawadi Mungu ananipa ya Ramadhani. Sema hawa hawatakupa chochote, lakini mimi nakupa furaha tu ya leo.
Unaeleza
Alhamdulillah. Damu yako leo inasoma hivi.
nasema vipi?
Hebu tizama na
Empty.
damu yako. Halafu mtu amvipisha mapua, kuna dawa ya wallahi. Ukiwa mbumbumbu mbumbumbu. Da. 90% unajua.
Kwa hiyo sasa nipe na ache
99% hii tunamaliza.
kwa hapo kufunga Ramadhani nafunga bila mushkeli.
Bila mushkila hapa, sio kufunga tu, mwambie naona kutumia vocha achange mahari.
Mimi leo natoka kanaambia jela, kamwambia dokta wako akutafutie mchumba umependeza sana. Nikapewa utakaenda nicheke. Nikamwambie. Nikamwambia sawa.
Da, nimefurahi sana. Yo, katika kuna binti mmoja yuko Tanga na wewe, katika watu walikuwa wananivuruga kichwa, lakini yule alikuwa hatumii dawa ipasavyo. Wewe kwa sababu unakaa Mbagala huko, sikuwa nilikuwa na hofu, najua huyu ili mradi nani yuko makini mtu Mbagala huko.
Mbagala Tanga yupi kali yuko mbali. Mbagala mimi mwenyewe.
Subutu. Sasa nilikuwa na ile huyu mtu atapona lini? Maki gharama unajua.
Mwenyewe zaka zangu zishanchosha kafikia mume kwa tena kaa niache na.
Yeah. Yaani kwa damu yako kufikia hapa haniwezi mtu kuna ugonjwa tena. Maki wote na watibu, sijasema nimeshinda. Lakini wewe
Unajua kwetu kuna neema. Nakwambia toka Mbezi kuja Mbagala utaki.
nitakuwa na kichaa basi.
Haya.
Maana mimi wewe hata kuuliza maswali siwezi. Maana nilikuwa kila siku najiuliza, vipi?
Afu mimi hata siku mwezi ndaanza dawa, mwezi ndaanza dawa sijui. Hata mwezi ndaanza dawa sijui ila pipa nishaanza zile chupa. Nahisi za chupa.
Sasa ARV. Kaja mmoja jana ananiambia, Msigwa, mimi ARV wameshanisihi kadri watakavyo, lakini abadan situmii.
Zile za mwanzo kabisa.
Nikamwambia, vipi wewe unapewa dawa ya bure ununui chochote, vipi usitumie? Kaniambia hata ndio hivi.
Za bure tumieni jamani, mnapewa dawa za bure mnakataa.
Nasema tumie nusu nusu.
Mimi simshauri mtu kwenye ARV kwa sababu watu wengi wanasubiri Msigwa atereze wapi. Haya yote ninayofanya kuwatibu watu walioshindikana huko, hawayaoni bwana. Wanasubiri watu walivyokuwa na roho mbaya. Wanasubiri awakataze watu kula ARV wambambikie kesi.
Nimesema njoo kulikodi nikampelekea.
Wallahi lazima watu wabaya bwana.
Kulikodi nishachelewa. Nikapelekea.
Na mimi wale wote walikuwa wananisema sema, wanazungumza, yule ana lolote, wakija wanatoka negative.
Simsubiri.
Alafu nawaambia jamani, msiwe mnawatukana watu bila kosa, msiwe mnawasema watu wote. Ni mwaka wangapi unakula hivi vidonge maskini? Zaidi ya miaka 10 na kitu, zaidi ya miaka inaweza kafika, sio zaidi ya miaka 10,
Inawezekana. Naweza kufika. Kwa sababu na kama kadi nne sijui ndani nilizojaza.
zaidi ya miaka 15 20.
Na kadi kama nne
Mstari ule ulikuwa kama nini vile,
mwekundu.
ulikuwa umekoza kama si kitu gani, si tufanishe na nini, tufanishe na kile chama chenu kile cha siasa.
Chama
Watu wa Mbagala wanajulikana vyama vyao, sio?
aka chama changu ugali.
Lakini unajua mimi nina imani moja kwa Mwenyezi Mungu. Yaani mimi nikimwamini, yani ninasema kwa uwezo wa Mungu utapona. Utachelewa lakini utapona. Hiyo mimi inanipa
Na mimi nasema
confidence sana kwa sababu naamini nikimwomba Mungu atanisaidia na nafarijika sana sana.
na mimi nitapona ndio maana
Kama wewe na yule bibie wa huko Tanga, yeye nimemfikisha 80%. Lakini alikuwa hatumii dawa dozi kamili.
kwa
Lakini wewe mara umechelewa kutumia dawa, mara hivi, mara si hivi.
nimechelewa kumbe mwangu amechelewa mimi nimechelewa.
Mimi sina kuona.
Ah, ndo mchawi mwenyewe ndio.
Ala. Lakini wewe ungekuwa unatumia dawa vizuri.
Unaona, mimi natumia dawa dokta.
Una siku ngapi unapitisha dawa bwana?
Siku ngapi? Siku ngapi?
Siku ngapi? Wewe Muislamu leo Ijumaa unasema uongo maana yake nini?
Ndio leo Ijumaa, leo ndo asubuhi sijanywa.
Haya sasa, nimekosea nini?
Na kisa cha kukosa kunywa jana, tumbo liliniuma sana vidonda.
Linahusiana nini na dawa? Vidonda.
Ile chungu ile chungu ile hii Ramadhani kesho kutwa madeni. Kwanza kanipangia ratiba kunywa hizo dawa ile
Magharibi funga umeshapona. Yaani hapa bado ni 4% tu. Ndio 4% biashara imeisha. Unajua hesabu ile, unajua nilikuwa nafuatilia hesabu yako zaidi ya miaka 10 na kitu, lakini mstari ulikuwa ngangari. Yaani katika mistari ambayo
kama watu wa Mbezi, watu wa Mbezi ni hatari, watu wa Mbezi kuisimama kama watu wa Mbezi
kama Maulana siku. Watu wenye akili bora wanakaa huko.
Mbezi Mbagala ndo kila kitu.
Ah, si leo nitajipongeza.
Na mpaka tunacheza kwenye majeshi.
Unajua kuna group lako ni B positive. Unaona, nikakutengenezea ile second line lakini ngoma ikadunda. Nikakurudisha. Sasa unaona nilivyokurudisha?
Lazima kuchanganya akili wewe, lazima kuchanganya akili Mbagala hii.
Naam.
Mbagala haiko kimchezo mchezo.
Haki ya Mungu. Mbagala ya salam.
Hongera yako, hongera yangu mimi mnywaji.
Mimi kwangu ni hongera zaidi kuliko wewe, kwa sababu wewe ungekuwa unafuata zile principles zangu siku nyingi kesi nimeshaimaliza. Lakini nilikuwa najiuliza mtu mbabaifu kutumia dawa, mtu leo anatumia kesho hatumii, anachukua muda gani kupona?
Amna.
Ule mstari utapotea kwa muda gani? Sasa katika watu wale wababaifu ni wewe na mtu wa Tanga. Ujanja ujanja wa maneno nini, mimi nakutizama sasa huyu mtu mwenye shida yeye, mjanja yeye. Lakini naambia Mungu haina neno.
Mimi jana
Sasa hiyo nilikuwa natizama, unajua kuna ile mtu anasema fulani haja kuna watu huyu kapona kwa muda gani, huyu kachukua hivi, unatizama kuna ule mtu anafuata zile taratibu.
Nimefuata masharti tangu siku 4 nakuja jana magharibi nimekunywa asubuhi.
Leo jana umekunywa maji saa ngapi? Saa 12 umekunywa maji? Ah, saa 12 asubuhi.
Asubuhi jana nilikuwa nimefunga sijanywa.
Ah, sasa vipi? Unafuata haufuati?
Kwa hiyo
Yani nakuuliza, ungenikueleza sasa.
nafuata
Unafuata, bora unasema uongo bwana.
sijana, sisemi uongo jana
Jana ukunywa, sasa umefuataje masharti? Unatakiwa ufate vile saa 12 unywe maji lita 1 saa 12 kama unafunga na kubadilishia nini taratibu zile za kufunga, sawa.
masharti kwanza kanzile hizo dawa hizo
Ah, inabidi
mna ya uji na ya chai
Jumatano tutamaliza, tutapima tena, Mungu akitufikisha tutamaliza hii. Tukishamaliza sasa, hebu jaribu kufuata ile principle, asubuhi kunywa maji, yaani ukiamka tu alfajiri, pambana maji lita 1.
ya moto baridi.
Ah, ya kawaida tu kule mnamkaa kuchemsha maji
Napia
pata tabu.
nikanunue 25.
Ah, wewe utapata tabu ya kuchemsha. Wewe kunywa maji ya kawaida tu, ya kawaida. Sasa kilichobaki hapa ni mafuta, kwa sababu imekuja kuandika mstari wa negative, afu baada ya dakika kadhaa ndo umejikusanya kuja kuandika kwa mbali wiki mstari wa positive. Sasa kinachotakiwa hapa ni nini? Ni kuongeza maji. Haya maji haya.
Maji yule mtu wa Mbagala kaniambia sasa kunywa ya chupa.
Kule kwenu si mnakunywa tu ya kawaida, mnakunywa kuchemsha huko? Basi itakuwa kheri kama chupa. Watu wa Mbagala mnakunywa maji tu ya kawaida, wala Mungu hawapi magonjwa ya tumbo nini, kwa sababu anajua hali zenu zilivyo Mbagala huko.
Sasa yule penda sana
Lakini serious kunywa maji, kwa sababu ungekunywa maji tu ishamaliza. Kwa sababu ukishaona mstari unakwenda kuandika negative, alafu ndo baada ya dakika 5 6 ndo inakuja kutengeneza neno positive ya wiki, tafsiri yake ni ile dawa inakusanya ile smaku, yale mafuta yaliyobaki kwenye damu yale, ndio inatoa ile shari. Sasa ungekuwa unakunywa maji ingesha flash siku nyingi, ingesha flash siku nyingi, flash.
Kwa Jumatano ipi? Si Ramadhani au?
Ah, Jumatano si Ramadhani. Ramadhani itakuwa kati ya Ijumaa au Jumamosi. Jumatano. So watu wengi niwapangia Jumatano ili tuagane kabisa. So Ramadhani tena itakuwa kwa mambo mengi. Itakuwa napatikana muda mchache sana. Muda mfinyu sana. Kwa hiyo najua kwa mfano wewe sasa najua Jumatano Mungu akijalia nitakuwa nimeshamaliza. Nitakuwa nimemaliza basi.
Niwachie nitakuwa nimeshamaliza kwa muda kidogo.
Ya, leo nimefurahi sana sana kabisa. Unajua wengi na watibu tena kwa muda mchache sifurahi. Kwa sababu ni kitu ambacho kipo nakiweza, yani sina mushkila nacho, lakini mushkila katika wale watu ambao neno ile positive alafu yuko wiki. Unaona wiki ya zile yale mavidonge mnakula. Inaitwa karanga siku hizi, usitaji jina wakanitafutia kunitafutia. Maana mtu kasoma na PhD yake hana hata kibiriti hajavumbua. Sasa roho inamuuma mpaka basi tena. Badala ya kushukuru ajifunze, ndio kwanza anatengeneza kutafuta fitina.
Unajisema maneno unajifanya na huyo shauri yako, unajifanya jamini.
Ah, sisi tunalindwa na Mungu. Zile dua zile. Haya, hongera bwana.